Huyu anaye alitajwa vile vile nafikiri na Mbowe. Mimi nafikiri kama hajajiuzuru, mimi nafikiri kwenye mkutano huu tungesema akijiuzuru au akiwekwa pembeni kungojea uchunguzi huru, inasaidia heshima ya jeshi la polisi. Sababu kama huyu jamaa yani ukimsikiliza Sativa anachosema, mimi ningekuwa ni sio amesema ni mafele si yani mimi ningekuwa mimi mwenyewe ningekuwa nishakaa pembeni, lakini labda yeye ana nyumba hajamalizia au nini sijui. Kwa hiyo mimi nafikiri anahitaji kusaidiwa kwa sababu jeshi la polisi la ndugu yangu Muliro pale mimi naliheshimu. Sasa mimi naogopa yani inapokuwa mtu kama yule bado yuko kwenye jeshi la polisi, inawezekana labda Sativa kuona vizuri, lakini singesaidia tu kama angekaa pembeni. Ili na lenyewe tutashindwa mkutano huu kukubaliana juu ya hilo tu peke yake. Hii ya kusema labda waziri Masauni ajiuzuru, hilo labda inawezekana shida kwa sababu ni kama kumwamuru rais, lakini ila huyo RCO kweli zaidi sijui zonal crime officer kweli kabisa inawezekana kabisa hata mkuu wa polisi IGP anaweza hata na hilo kulifanya jamani. Hiyo ni la kwanza. La pili, mimi nafikiri tusimungunye maneno. Hawa vijana wakina Soka, hawa hivi kweli tukiamua, yani ndugu Muliro, yani mkiamua kabisa nyie polisi, yani si mnaweza mkatupa taarifa tu, kama wako hai tujulishwe. Tusaidie nchi jamani. Tusaidie yani hawa vijana hawa. Hivi kweli mimi nimezungumza na Soka siku mbili kabla, yani nikimwangalia bado mtoto mdogo. Hivi kweli huyu anaweza katishia nchi kweli? Hivi hatuwezi kukubaliana hapa ndugu Muliro, yani hamwezi kumsaidia IGP mkiondoka hapa. Hebu tujitahidi jamani, ndani ya wiki tuseme huyu Soka na wenzake wako wapi. Hivi kweli hiyo inashindikana? Na mwisho mimi nafikiri baada ya hapa mambo mengi ameeleza Jaji Makaramba ambayo nafikiri TLS mtakiwa kuandikia mpango mkakati ya kuwafuatilia. Si ndio bana? Yani na kelele zipigwe nyingi za kuratify hiyo treaty, kudomesticate hiyo, kutengeneza sheria za ndani, kusudi iweko ni kusudi Muliro rafiki yangu pale aweza kashtakiwa, yani akifanya mambo ya ajabu. Mimi nafikiri kuna kitu ambacho TLS mnaweza mkafanya kutokana na aliyoeleza Jaji Makaramba. Na mwisho kabisa, TLS mlituita sisi wengine hapa kama sijui wataalamu wa constitution. Mimi nafikiri tungeanza huo mchakato wa katiba usimamiwe na TLS na sio na vyama. Mimi niko Chadema, lakini mimi nafikiri Chadema hata ikisema 2 mara 2 kuna wengine watasema lazima iwe ni 5. Kwa hiyo tuache TLS na asasi za kiraia, asasi za kidini, jamani tufuatilie juu ya katiba. Katiba ikiweka mamlaka mengi juu ya mtu mmoja, watu wengi wanaweza kujificha nyuma ya mgongo wake wakafanya mambo ya ajabu. Katiba ambayo hairuhusu miiko ya uongozi inaruhusu watu ambao wanatafuta fursa za kujitashirisha kwa kutumia vyeo vya serikali. Lazima itazaa watu ambao watakuwa wanafikiria mambo ya kuteka watu. Lazima tu. I mean, yani wewe ukiwa na katiba ambayo haina miiko kama alivyokuwa anasema Nyerere. Yani mtu anaweza katajirika ndani ya muda mfupi ukashangaa, huyu naye ni bilionea tena. Sasa wewe hata na huko wanaoteka duniani mabilionea ndio wanakuwa na squad ya wao wenyewe kujilinda, si ndio? Sasa je, huyu akiwa ni mtu yuko ndani ya dola alafu na yeye ni bilionea, hapo kuna usalama? Tusichukulie mambo ya mzaha. TLS harakisha, tuilazimishe serikali tuwe na katiba mpya. Tugatue, na tuna Jaji Warioba alishatuwekea mtiririko mzuri tu, sio bana? Okay, mamlaka mengi kwa mtu mmoja hapana. Mamlaka kwanza ya kugawia watu kwenye mikoa huko, watu ambao hawajachaguliwa hapana.
Bunge ambalo halina meno, hapana. Mahakama ambayo inaweza kapigiwa simu, sio mimi nimesema. Mfanyabiashara mmoja mashuhuri wa CCM, bunge ambayo, yani mahakama ambayo inaweza kapigiwa, majaji wanapigiwa simu, hapana. Hiyo ndio inatufanya sisi tuweze tuishi kwa wasiwasi. Nashukuru.
Asante. Asante sana, makofi mengi sana kwa Dr. Lwaitama. Makofi tena ya nguvu kwake tafadhali. Asante sana Dr. Lwaitama kwa mchango wako. Mabibi na mabwana, ndugu waheshimiwa viongozi mbalimbali mlioko hapa, sasa tunaenda kwa upande wa wanasiasa, na baada ya hapo tutakuwa na mahojiano maalum na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa kipolisi Dar es Salaam, Kamanda Jumanne Muliro. Hivyo Mheshimiwa Rais, kwa heshima yako sasa naomba uniruhusu niweze kumwalika mwenyekiti wa Baraza la Vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, ndugu John Pambalu. Karibu sana Mheshimiwa John Pambalu, mwenyekiti wa Bavicha Taifa. Karibu sana, makofi mengi sana kwake tafadhali.
Nashukuru